Haya, ndaigua no tha. Haya, very good. Sasa kama mwenzangu aliposema hapa ni kwamba watu katika nchi nzima walikuwa na tumaini kubwa sana kulingana na yale mambo ambayo yalisemwa na ambaye ni rais leo. Akasema yeye ni mtu wa hustler na yeye anataka kuangalia maslahi ya hustler, na wengi ambao nyinyi mko hapa, nyinyi ni mahustler. Vile amefanya ni kweli, ameangalia maslahi yenu kwa njia hii ya kwamba ametoa mafuta mahali ilikuwa shilingi 180 akapeleka 200 na kitu juu. Ameangalia maisha ama ameharibu? Mtukufu Rais. Juzi koti ikasema mambo ya housing levy hakuna. Saa hizi nataka kuambia, hata sio kusikia, mimi mwenyewe nimeona kwa website ya parliament, Kimani Ichung'wah ameweka bill inaitwa Affordable Housing Bill. Na hiyo Affordable Housing Bill amesema ambaye ameajiriwa atalipa kodi ya 1.5%. Alafu akaendelea akaangalia masilahi tena ya hustler. Akasema hustler yeyote ambaye ni mama mboga, ambaye ni mtu ya mkokoteni, ambaye ni mtu ya pikipiki, ambao ni mtu ambaye ni wa maisha ya chini, atalipa gross income yake, atalipa 1.5% ya housing. Na akaongeza hapo juu akasema hata kama hauna nyumba wewe utalipa kodi ya kununulia watu nyumba na wewe hauna. Hiyo ni nzuri, ni mbaya? Mbaya. Kwa hivyo tuwaambia na tuwapatia tahadhari. Na umesikia tumesema enough is enough. Enough is enough. You can fool some people some time, but you cannot fool all the people all the time. You fooled us. Na tukakubali. Hata mimi nilikuwa nafikiria ulikuwa umeongea kitu iko na mwelekeo. Lakini leo hii walio hapa wengi walikupatia kura na wanasema ng'o, ni lazima wewe uachane na maisha yao kwa sababu umewafinya ya kutosha. Ni kweli si kweli? Kweli. Eh? Kweli. Na anakaa kwa miti juu. Juzi naona anabeba delegation ya watu 800 wakapelekwa Dubai. And listen to this one very carefully. Kwenda Dubai amewalipia 2.2 billion shillings. January is coming in 2 weeks. Na watoto wetu wameongezwa fees. Na amekataa kuachilia pesa ya CDF. Kwa hivyo hawana kitu watalipiwa naye fees. Lakini kuna pesa ya kupeleka wabunge wakalale huko na hakuna kitu wanafanya, 2.2 billion. Equivalent to the fees of 75,000 students in high school. Hello, munasikia? Kwa hivyo huyu ni mtu anatujali ama hatujali? Hatujali. Nasikia ndege zinakutana kwa hewa. Sikia, zinakutana hapa kwa hewa. Anaruka, anabadilisha nguo, anakuwa mtalii. Na hata saa hii sababu anapenda sana kuuza mashamba. Hata nasikia wamechukua ile shamba ya Ruai ya sewage. Hiyo ya sewage wameichukua na Uhuru alikuwa ameishika ndio isaidie watu wa Nairobi. Na watu wa Nairobi msikie. Sasa kutakuwa ni kama Sodom na Gomora kule. Sababu amechukua hiyo shamba. Tuamwambia wachana na hiyo, uza State House. Uza nini? Sababu wewe hukai State House, utakutafutia Airbnb. Unakaa hapo siku moja alafu unaenda ng'ambo. Ni sawa si sawa? Eh?
Sawa bazu.
Si ni sawa? Hii watu wote kazi yao ni ya wizi. Mtu anadanganya leo, anadanganya kesho. Unajua we had even given you time, my friend. 1 year, 5 months. Saa hii tumesema hakuna kunyamaza tena. Hautasimamisha watu wetu kufanya kile wanataka, si kweli? So utasema hivi like our declaration hapa. Eh? Mliona watu wetu wamechapwa sana kule Lamu? Si wamechapwa?
Sana.
Na hajapeleka watu ya kuangalia mambo ya security. Na wananyongwa sana, lakini pesa ya kwenda Dubai yako naye. Na China na India wanakutana na wherever anaenda na anapeleka askari Haiti. Na saa hiyo watu wetu wanauawa. Anatujali hatujali?
Hatujali.
Hatujali, sio? So we are giving you a warning, and this is Kiambu declaration.
Ya kwamba enough is enough. And we don't want your liberation. We have decided to liberate ourselves. And the starting time is now. The starting time is now. Nyote mmekubali tuanze safari ya kutimua hii jamaa anatusumbua? Ni wangapi wanasema tumutimue?
Zakayo ashuke.
Haya, kama mbaya mbaya, utashuka kwa mti, kama hautoki.